Tufanye hivyo.
Eh, mm, mm, mhm.
Hapana.
Ushafika mpaka huko.
Hivi yu ukimwona mtu ana kitambi wewe unajisikiaje?
Be.
Ana
Ana kitambi wewe unajisikiaje?
afya.
Mi pumzi zinani. Eh, sawa.
Kwa sababu kitambi kwanza hakiwashwi.
Wala kiumi.
Hakiumi.
Bala akili zake.
Mimi hapa.
Kitambi pia kinaweza kikasimama kama mto.
Unaulaliaje?
Unaulaliaje vipi?
Hivi.
Mimi hapa naweza nikalala. Mtoto wangu yule mdogo mchanga naye akija anaweza akalala hapo hapo, kalala hapo hapo. Hauna haja. Unachukua simu tu unajifutia vizuri. Shida yake ni moja tu, kwenye kujifunga mwenyewe viatu vya miguuni.
Mimi hapa sio siri. Na nakumbuka juma ngapi tulikuwa tuko sokoni na mme wangu. Nikamwona dereva bajaji.
Oh, I love that.
Ni ana kitambi na amepakata ile tumbo. Uwi, nikafanya uwi.
Ha, ukasema kwa sauti?
Mme wangu auliza nini? Nikasema mume wangu muangalie yule dereva. Yaani ile tumbo lake, tumbo ni lake, lakini mimi naona huku pumzi zinanibana.
Mm.
Wewe ni uliashumu.
Yaani mimi naona kama ni anapata tabu.
Yeah.
Mimi na nikimuona mara zote mtu ana kitambi. Unajua yani kuna kitambi unaona kiko upande wa huku, kiko upande wa huku. Afu hata ile t-shirt unaona kama vile inataka kuchanika muda wote.
Mm.
T-shirt yenyewe ni imewamba ama shati ile ni imewamba. Yaani anatembea kule mimi ndo nafanya hivi.
Unahema wewe.
Nachoka mimi. Sasa pale huwa navuta picha mambo mengi sio siri wanayafikiria
Mm.
Ndio hapo sasa, ndio hapo sasa.
mengi.
Mm-hmm. Tunakuja kwenye
Sasa nasema kwenye
Yusta, wewe ni uli
kiini cha
kulala.
overthink.
swali.
Kwa sababu unaona kwa mfano kama mimi hapa, mimi pia kuna mimi huwa napenda pia kulala na tumbo hivi. Sijui naelewa vizuri.
Hivi kifudifudi.
Sasa nikasema yeye analalaje na tumbo? Ina maana akilala na tumbo anakupo yani ni ile tumbo iko hivi, vimiguu, yani kama ni hivi, kama ni mzani hivi.
Kama linarudi.
Ina maana pia si anajikandamiza anaumia, ni kama vile mama mjamzito kulalia tumbo.
Oh yeah.
Lakini pia wakati mwingine nikawa nafikiria, kwa mfano kama issue ya viatu Nyota amesema, kuna kaka mmoja alikuwa na kakitambi yani fulani hivi.
Umeona sasa ambacho ulichoashumu?
Kakitambi yani bado hakaja, bado akakuchoshwe mtazamaji.
Mbona
Lakini yule na kale kakitambi kake, lakini alikuwa hawezi kufunga kamba za viatu. Na nakwambia tangu nimeoa sikumbuki mara ya mwisho ni lini nimefunga ama nimefungua kamba za viatu. Hasa kingine nikawa navuta picha, nikasema Mungu Baba, hivi sasa hivi kweli chakula kinalika vizuri kweli eh?
mambo yetu ya
Kwa nini kishinda kulika vizuri?
Kwa sababu sinaona kama linaanza tumbo.
Kuna vitambi, kuna vibonge wepesi,
Kwanza umeelewa chakula
It's not about,
ndio.
kinachozungumziwa?
it's not no, ngoja wewe
Kuna vibonge wepesi.
Ah, basi kaelewa.
unachozungumzia hapo ni namna ya kujituma. Mimi nazungumzia namna yule mtu akikaa pale mkekani sasa anaanza kula kile chakula. Sasa anakaaje? Lile tumbo unaona kama ndo linaanza. Sio unaelewa vizuri? Yaani
Hamna.
Hamna vipi unabisha wakati hujawahi kuwa na
kuna namna ambavyo, yani kwa sababu
Kakariri
kitambi?
kaa kwa kutulia Nyota, wewe hicho kitambi una, wewe hicho kitambi
kwenye the way ambavyo anavyokula yeye.
Huyu anasema kwa sababu yeye hana, ndo maana.
una. Wewe hicho kitambi, na maana wewe ungekuwa na hicho kitambi ningesema kwamba Nyota unaongea kitu ambacho wewe mwenyewe unakifanya.
Angetupa experience.
Sio unaelewa vizuri? Wewe hicho kitambi una cha hivyo.
Yusta.
Mtu unakuta ana tumbo la hapa.
Tuna washikaji zetu ambao ni wana vitambi na huwa ni tunawauliza pia
Unamuonaga kwenye mlo?
Hawawezi kusema wewe,
Ah, wewe
kwamba hapa ni unakulaje kulaje?
hawawezi kusema. Hawawezi kusema.
anakulaje? Anakulaje? Maana unajua yani nawaza, unajua ni huwa nashumu. Nasema haya labda huyu atakula, labda mguu kauweka ukutani kashika sahani yake hapa hivi anakula. Nawaza au labda atabinuka sarakasi. Yaani huwa nawaza mengi kwa sababu hata ukisema labda ajipe mazoezi ya kwenda zake pale kwenye bustani yake achume zake mchicha.
Ataweza?
Mwamba atatoboa kweli huyu kuchuma hata fungu moja la mchicha akapeleka jikoni watu wakapika.
Mm. Hawezi.
Yaani huwa naona anapata tabu jamani.
Hawezi. Hawezi.
Mnawasemea jamani.
Ndio tunawasemea kwa sababu yani
Au watasema wao wenyewe.
Mnawasemea.
sio tu kuwasemea.
Na Nyota wewe una kitambi. Hicho hapo kitambi chako kinaanza.
Nina washikaji zetu.
Na wewe huyu Nyota ana kitambi mtapanyo.
Mtafanya vipi?
Si
Yaani cha
Na huyu
kimetapakaa.
nani huku na huku?
asipoangalia, huyu ndo kinaanza.
Ah, wewe kimetapakaa hivi.
Na usipojiangalia
Wewe kitambi chako ni mtapanyo. Yaani hapo sasa hivi una kitambi mtapanyo.
Ndio.
Yaani kimetapakaa kama chapati.
Ilhali hakiwashi kama nilivyosema pale awali, hakiumi.
Kiumi.
Hili sio jipu wala sio mimba kusema nikilalia hivi
Utaumia.
ninamuumiza mtoto.
Sio shida
hata uishi nacho.
Hapana, sio shida zangu.
zako.
Na hata kwenye upande wa kula kuna namna za kukaa ili uweze kula.
Uishi nacho. Ehe.
Sasa usitolee mfano wa kitambi.
Itakuwa ni design moja tu.
Wewe kitambi design gani? Mimi mbona sijui.
Ni ya kutandika mkeka mkae mle.
Hamna wewe.
Aje.
Nakwambia, mimi nakwambia itakuwa ni design moja ya
Ngo hata hiyo
Zima.
kutandika mkeka mle.
Hiyo mbona sijaijua?
Aya, ngoja, lakini ukumbuke YouTube watauona mdomo wako.
Ah, sawa sawa basi yaisha.
Kwa hiyo wataelewa.
Sasa hiyo sijaijua.
Ndio ile ile.
Wanakaaje ile ambayo imeagizwa kwamba ukila usiongee.
Ito ba hiyo hiyo. Habari ndio hiyo hiyo. Utapaliwa.
Uangalie sahani pale ilipo mkekani ndo unakula chakula chako.
Habari ndio hiyo. Hivyo tu. Nyingine ipi?
Hata ile kweli anaweza kweli ile.
Mimi ndo nakwambia yeye ni hiyo tu. Kwa kweli sijui kama kuna enjoyment kwenye hicho chakula chenyewe.
Hata
Ndio hata kwa anatafuta gubu, chumvi imezidi.
kwa kuzungumza hivyo, kwa kuzungumza hivyo Rita bwana, nimegundua kumbe ni una experience ndogo sana ya maisha.
Kuna chumvi, kumbe excuses. Kwani kwanza tumeongelea haya mambo.
Ah, mbona mmecheka sawa?